Robo finali.
Finali sasa, ambako kule tutaenda kupata nani atacheza na nani katika mchezo wa kwanza ambao utakuwa ni 100 sasa 12.
Sawa.
Kule tuna balls 8 kama nimesema awali, tuna Alliance, tuna Azam, tuna Kagera Sugar, tuna Namungo, tuna Ndanda, tuna Sahare All Stars, tuna Simba Sports Club na Young Africans. Kwa hiyo utaona tuna timu 7 kutoka ligi kuu na timu moja kutoka ligi daraja la kwanza. Wote wamepita safari ndefu sana mpaka kufika huku.
Sahare.
Kwa hiyo katika wale 8 hatujui nani ni nani. Kwa ambacho tutakifanya, Deo Lucas atakuwa anakoroga zile balls. Akinyanyua balls ya kwanza itakuwa ni X. Hiyo timu itakuwa ni X.
Ndio.
Na atakayokota ya pili itakuwa ni Y. Kwa hiyo baada ya Deo kujua nani anacheza na nani, Pawasa atatokotea tena kutoka poti namba 2 X na poti namba 3 Y kukoroga katika poti namba 6 kuweza kupata kujua nani atakuwa nyumbani na nani atakuwa ugenini.
Away. Sawa.
Naam.
Karibu Deo Lucas, tuanze jambo letu. Na Sahare All Stars wanasema ni swala katikati ya Simba. Hilo asijidanganye, maana Sahare All Stars ndio timu ambayo ilishinda magoli mengi.
Naam.
Namungo Football Club ndio timu ya kwanza ambayo imechaguliwa. Namungo kutoka Ruangwa mkoani Lindi
Wakitoa Mbeya City katika hatua ya 16 bora 2-1, yes, sahihi kabisa.
wakitoa Mbeya City goli 2-1.
Walianza kuwatoa Cosmo, wakafuatia wakaitoa timu ya Biashara kutoka Mara na hatimaye wakamaliza na Mbeya City, na sasa wanaingia katika hatua ya robo finali.
Goli ya usiku kabisa.
Atacheza na nani?
Namungo dhidi ya Alliance, robo finali yetu ya kwanza.
Ya Alliance ya kwanza.
Namungo dhidi ya Alliance kutoka Mwanza
Huo ni mchezo namba 112, Namungo versus Alliance.
dhidi ya 113.
Nani atakuwa nyumbani? Nani atakuwa ugenini? Pawasa tuokotee balls kule moja na kule moja tuweze kujua nani atapata nafasi ya kucheza nyumbani.
Robo finali ya kwanza ni Namungo dhidi ya Alliance. Nani ataanzia, nani atakuwa nyumbani? Ni X.
Namungo atakuwa nyumbani katika mchezo wake dhidi ya Alliance, mchezo namba 112, hatua ya robo finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kwa mwaka huu wa 2019 kwenda 20. Huo ni mchezo wa kwanza.
Robo finali ya kwanza ni Namungo dhidi ya Alliance, mechi ikichezwa katika uwanja wa nyumbani wa Namungo kwa maana ya Kasim Majaliwa. Twende robo finali nyingine ya pili, Ndanda Football Club kutoka Mtwara. Ndugu zangu hawa Ndanda Football Club wakitinga hatua hii baada ya kuwafunga Kitayose magoli 3-1. Anakwenda kucheza na nani? Ndanda Football Club. Vijana wa Meja mstaafu Abdul Mingange wamekuwa na kiwango bora sana tangu kuja kwa Mingange, wakishinda takriban michezo 8 kati ya 9 ambayo walicheza. Anacheza na Sahare All Stars.
Sahale
Lo.
Ndanda dhidi ya Sahare All Stars, mchezo namba 113. Nani atakuwa nyumbani? Nani atakuwa ugenini? Pawasa atatusaidia kujua nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini katika mchezo huo.
Sahare All Stars ndio yule swala katikati ya Simba, lakini swala tayari ameshapata mtu wake ni Y.
Kwa maana hiyo Sahare nyumbani kuwakaribisha Ndanda katika mchezo huo wa hatua ya robo finali.
Sahare atakuwa nyumbani.
Mchezo namba 113 huo. Tunakwenda
Ni Sahare All Stars ambayo inatumia uwanja wa Mkwakwani Tanga ikishiriki ligi daraja la kwanza, ndo timu pekee ya FDL ambayo ilisalia kwenye hatua hii ya robo finali, na moja kwa moja anakwenda kucheza na Ndanda Football Club robo finali. Ndanda na bahati na watu,
itakuwa mchezo wake wa kwanza naye anakuwa ugenini, maana Ndanda alicheza michezo mitatu, alikuwa na bahati na draw zilizopita zote alikuwa anacheza nyumbani.
anatoka away,
Kwa hiyo naye anapata nafasi ya kutoka kidogo. Kwa hiyo
na akiwa nyumbani Ndanda anakuwa mtu mwingine, sijajua akiwa away atakuwaje. Twende tukaangalia robo finali ya tatu.
tafutie mchezo namba 114. Matumbo joto kule. Matumbo joto.
Nasema
Matumbo joto.
wamebaki wenyewe sasa. Bado Kagera, kuna Yanga, kuna Simba, kuna Azam.
Simba Sports Club.
Simba Sports mnyama bingwa wa mwaka 2016 16-17 akimfunga Mbao pale Jamhuri Dodoma.
Simba Sports Club 16-17 mbao sahihi kabisa
Anakwenda kucheza na nani? Simba Sports mnyama ametinga hatua hii kwa tabu kweli kweli, akitoa stendi kwa hatua ya penati baada ya mambo kuwa magumu pale Shinyanga 1-1 mpaka usiku wa manane. Simba anakwenda hatua inayofuata kwa mikwaju ya penati. Ni Simba Sports dhidi ya Azam FC.
dhidi ya Azam Sports.
Ni fainali ambayo imewahi kutangulia, Simba Sports dhidi ya Azam FC.
Pawasa subiri, Pawasa subiri.
Namuona Kisiwa anacheka, namuona Popat anacheka, wanajuana hawa.
Wote wakishinda kwa mikwaju ya penalty katika hatua ya robo finali. Wote wakiwa away katika hatua iliyopita. Kwa hiyo tuone nani atakuwa katika uwanja wake wa nyumbani au akiwa nyumbani katika mchezo ambao utafuata namba 114. Pawasa atuongoze kuweza kujua nani atakuwa nyumbani nani ugenini.
Azam kafika hatua hii akitoa Ihefu Sports Club ya Mbeya kwa ushindi wa matuta baada ya mambo kuwa magumu kwenye dakika 90 pale Sokoine Mbeya. Nani atakuwa Chamazi? Nani atakuwa Taifa? Ni X Azam FC.
X Simba Azam.
Yes.
No.
Ni Simba.
X ni Simba.
Yes.
Simba atakuwa nyumbani kumkaribisha Azam katika mchezo namba 114 wa hatua ya robo finali, ikiwa ni robo finali ya tatu. Deo atuongoze kupata
Kuna haja kwani?
haja lazima, kwa sababu lazima ajulikane nani atacheza wapi pia.
Aha. Amebaki Yanga na Kagera Sugar.
Deo tuongoze.
Kila mmoja anakumbuka mara ya mwisho kwenye ligi kuu kukutana na watu hawa. Yanga alikufa goli 3, tunakumbushana tu. Hebu tuone mambo yatakuwaje. Ni Young Africans Dar es Salaam. Ingekuwa kafu angesema Young Africans, a big team from Tanzania. Lakini hapa tunasema Yanga mabingwa kihistoria. Tukawaangalie pia Kagera Sugar, alafu tuone nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa away. Bana Nkurukumbi, Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Mara mwisho kila mmoja anakumbuka kilichotokea pale kunako uwanja wa Uhuru Dar es Salaam.
Timu zote tatu, timu zote mbili Yanga na Kagera katika kombe la shirikisho walikuwa na bahati ya kucheza nyumbani michezo yote. Kwa hiyo safari hii kuna mmoja atalazimika kuwa ugenini, ugenini kwa maana yeye kukaa upande wa kulia, mwingine kukaa upande wa kushoto.
Sawa. Inabidi atoke.
Sasa tuongoze.
Yanga amefika hatua hii baada ya kuwafunga Gwambina goli 1-0, wakati Kagera Sugar wenyewe waliwafunga KMC goli 1, walitoka penalty.
Washinda kwa penalti, ashinda kwa penalti mwalimu.
Yes, baada ya 1-1 X.
X Yanga atakuwa nyumbani kuwakaribisha Kagera Sugar katika mchezo huo namba 115.
Yanga yuko nyumbani.
Kwa hiyo utaona tumepata michezo yetu ya robo finali yote minne na tulitangulia kufanya hatua ya nusu finali, na hapo michezo yote imekamilika katika hatua hii ya robo finali ya kombe la shirikisho
Okay.
Azam Sports Federation Cup.
Sawa. Kwa hiyo kiujumla Namungo dhidi ya Alliance robo finali ya kwanza. Robo finali ya pili ni Ndanda dhidi ni Sahare All Stars dhidi ya Ndanda. Robo finali ya tatu ni Simba dhidi ya Azam na robo finali ya mwisho ni Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Tayari draw yetu imekamilika, lakini watu wana maswali kadhaa ambayo wangependa kukuuliza Baraka Kizuguto, na maswali hayo nitayauliza mimi, lakini nikwambie tu kwamba tupo na baadhi ya wawakilishi wa timu husika pamoja na waandishi wa habari tuko nao hapa, na kila mwakilishi atakuja kutueleza hisia zake kuelekea kwenye mechi hii. Baraka, tumeona hapo ni home and away, kwa maana ya nyumbani na ugenini. Taarifa rasmi mpaka sasa ikoje? Mechi hizi zitachezwa kwa kituo kama ambavyo taarifa awali ilielezwa, ama kila mmoja atacheza kwenye uwanja wake?
Ya, cha kwanza hata kama mnacheza katika kituo lazima ajulikane nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini. Ndio zoezi la kwanza ambalo limepatikana.
Yes.
Lakini mpaka sasa kama ambavyo tumesema kuna taratibu zinaendelea kupitia TFF, Bodi ya Ligi, Wizara ya Michezo, lakini pia na Wizara ya Afya na Kamati Maalum ya Tiba kuangalia jinsi gani, muundo gani unaweza ukaendesha mashindano. Kwa hiyo utakapopata mwongozo wa mwisho kwamba tunatakiwa kutumia namna gani jinsi ya kujikinga katika kucheza mashindano haya, ndio ambavyo tutakavyo Fanya. Kwa hiyo haijalishi tutakuwa katika kituo au timu zitacheza katika viwanja vyao vya nyumbani, lakini mwongozo huo utakaopata ndio utatuongoza kuweza kwenda kucheza katika hatua hii ya robo finali, nusu finali na hatimaye katika hatua ya finali. Kwa hiyo ambacho kikubwa tumeweza kuona ni kujua nani atakuwa nyumbani, kwa sababu kama nimesema awali, hata mkienda kwenye mashindano makubwa AFCON na kombe la dunia, lazima mwisho wa siku afahamike nani yuko nyumbani, nani yuko ugenini.
Okay. Nani yuko ugenini?
Kwa hiyo baada ya kufahamu haya masuala ya viwanja kwamba nani watachezea uwanja gani, baada ya taratibu zinazofanyika za mwongozo kukamilika, zitatolewa na kuweza kujua itachezwa wapi. Lakini kwa tarehe ambazo zimepangwa kucheza mashindano haya kwa hatua hii ya robo finali itachezwa mwishoni mwa mwezi Juni kwenye tarehe za 27 na 28, na hatua ya nusu finali itachezwa kwenye tarehe kati ya 11 na 12 Julai huko. Na baada ya hapo basi itakuja kutangazwa tena kwamba tunategemea kipindi gani kwenda katika hatua ya finali. Maana finali huwa ni shindano ambalo linahitimisha shughuli zote za mpira kwa mwaka. Kwa hiyo baada ya kujua ratiba ligi kuu na taratibu zingine zimekamilika, ndipo finali inakwenda kucheza kuhakikisha kwamba tumefunga msimu na tutakuwa tayari kwa ajili ya kujiandaa na msimu mwingine wa mashindano.
Sina shaka umeeleweka vyema. Kwa hiyo hapa tunasubiri taarifa rasmi kutoka serikalini kama itaruhusiwa home and away. Maana yake ni kwamba Namungo atakuwa nyumbani kwake, Sahare Stars atakuwa Mkwakwani, Yanga na Simba hawa haina shida kwa sababu wenyewe wako home na wako Dar es Salaam. Finali ni Nelson Mandela Rukwa. Taarifa ya awali ilikuwa hivyo na tayari ukarabati ulikuwa umeshaanza kule. Kuna mabadiliko?
So far hakuna mabadiliko, lakini nasema naendelea kusubiria pia kupata mwongozo kwa sababu hata maandalizi kule yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo jinsi gani tutaweza kucheza mchezo huo tutakapopewa na wizara husika na mamlaka kwamba aidha mnatakiwa kubadilisha au muendelee kubaki pale pale, mchukue tahadhari gani, tunasubiria. Lakini kwa maana ya maandalizi, wenyeji wanaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya kuhakikisha jinsi gani mchezo huo unaweza kuchezwa katika ukanda huo wa nyanda za juu kusini, kwa maana ya mikoa ya Rukwa huko ambao walikuwa ni wenyeji wamejiandaa kwa ajili ya finali. Kwa hiyo taratibu zinaendelea na endapo patakuwa na mwongozo wote utatolewa kuhusiana na swala hilo kuelekea finali, tutaupokea na tutafanya vile ambavyo unatuongoza kuelekea katika hatua hiyo.
Lakini status iliyopo mpaka muda huu ni kwamba bado ni pale pale Nelson Mandela.
Ya, hapajawa na mabadiliko kwamba ni ofisi haijatangaza kwamba kuna mabadiliko yoyote. Kwa sababu kama nimekuambia kuna mwongozo unaandaliwa kwa ajili ya kuendesha mashindano yote haya. Kwa nadhani mwongozo utakapokuwa tayari, utakapotolewa, watatupa njia nyeupe wote kuweza kujua kwamba tunatakiwa tufanye nini kama tunataka kucheza au tufuate kipi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunacheza na tunakuwa salama. Kwa hiyo utakapotoka mwongozo utatupa na go ahead nyingine ya kuweza kutangaza vitu vingine kuelekea katika mwishoni mwa shindano hili.
Asante sana. Huyo ni meneja mashindano wa TFF Baraka Kizuguto. Tutakuja kurejea kwako mwishoni Baraka. Tumeshajua timu za robo finali. Sasa tutaka tuje tupange vizuri tujue hizi robo finali na nusu finali ikoje. Kumbuka mwanzoni tulitumia X na Y eh?
Sahihi.
Sasa hebu panga panga hapo ili tujue robo finali itakuwaje kwaje. Na kwa sasa tuwakaribishe wawakilishi wa vilabu ambao wamefika hapa tuweze kuzungumza nao mawili matatu kuelekea kwenye robo finali hii. Na kwa kwanza nianze na nani? Nadhani bingwa mtetezi itapendeza au mechi kubwa. Ngoja niangalie au Popat eh? Poa sana Popat. Popat, karibu. Karibu sana. Utueleze tu jambo hili linaonekana gumu na linaonekana kubwa. Simba mnyama.
Karibu shehe.
Bana, karibu.
Asante sana.
Mambo yanaenda.
Safi kabisa.
Robo finali Simba dhidi ya Azam FC.
Ya, ni robo finali nzuri ambayo inakutanisha mkubwa na mkubwa mwingine. Sababu wote sisi ni wakubwa. Kwa hiyo na mechi zetu sisi na Simba siku zote zimekuwa zina ushindani. Kwa hiyo na nategemea itakuwa mechi nzuri ambayo ina ushindani wa pande zote mbili.
Nimeambiwa ulichozungumza hakijasikika. No, tuko madhubuti. Tuendelee.
Ya, kama nilivyosema itakuwa ni mechi nzuri ambayo italeta ushindani na mvuto mkubwa.
Simba msimu huu wamekuwa bora na hilo limedhihirika kwenye mechi za VPL. Sasa mnaelekea kwenye robo finali. Ubora wao unazidi kutamalaki zaidi.
Ya, yes, ni kweli wako katika ubora mkubwa, lakini kama unavyofahamu kwenye ligi kuu sisi ni wa pili, kwa hiyo hata sisi pia tuko kwenye ubora mzuri. Kwa hiyo tunakutana wa kwanza na wa pili kwa mpaka ligi ilipokuwa imeishia.
Inaweza kawa mechi nyepesi kwa sababu mechi nyepesi kwenu kwa sababu tayari Simba wana asilimia kama 90 hivi za kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa kupitia ligi kuu. Inaweza ikawa kwenu ahueni kwa sababu wao tayari wana tiketi moja mkononi na nyinyi mnahitaji hii.
Haiwezi kuwa namna hiyo kwenye mpira siku zote. Huwezi kuchukua namna haya mashindano na klabu siku zote katika mashindano ambayo wanagombea kikombe siku zote na kwa nguvu ziko vile vile. Kwa hiyo kila mmoja anataka kupambana ili aweze kuchukua kila kikombe ambacho kiko mbele yake.
Bingwa hajawahi kujirudia kwenye Azam Sports Federation tangu ameanza kuchukua Yanga, Simba, hakuna ambaye amechukua mara mbili mfululizo. Ili nyinyi muwakilishe nchi kwenye michuano ya kimataifa, manake inabidi mchukue mara mbili mfululizo kombe hili. Unaona mkitetea kombe lenu?
Yes, sisi tuko kwenye ligi wa pili, kidogo kwenye mbio za ubingwa kama ulivyosema, Simba ana nafasi kubwa, lakini kwenye FA Cup sisi ndio nguvu zetu kubwa kabisa tumeziweka huko. Kwa hiyo tulikuwa sisi tunasubiria tu klabu yote ambayo tutakutana nayo, sisi tunaenda kupambana.
Sawa, huyo ni Abdul Karim Amin Popat, CEO wa Azam FC, akielezea namna hiyo kuelekea mechi yao hiyo dhidi ya Simba robo finali hiyo. Na sasa hebu tumwalike mzee Kisiwa na yeye aje atuambie mawili matatu kuelekea. Unamkimbia? So msubiri baba.